Karibu kila aliyefanikiwa duniani, kilichomfanya afanikiwe ni kuwa na nidhamu katika maisha yake, ni kuwa na discipline. Nianze kwa kusoma maneno hayo. Mstari wa 5, Biblia inasema, liko baa nililoliona chini ya jua. Balaa, baa ni balaa, ni janga. Kuna janga kubwa Mfalme Sulemani aliliona chini ya jua. Hilo janga lilisababishwa na nini? Nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Kwake yeye atawalaye. Yeye atawalaye kuna kosa amefanya. Anasema na hilo kosa limesababisha hilo baa kutokea. Yeye atawalaye amesababisha kosa. Na hilo neno yeye atawalaye neno la Kiyahudi la Kiebrania shalit. Shalit maana yake ni mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye fursa. Kuna mtu mwenye fursa amefanya kosa limesababisha majanga. Mtu alikuwa ana connection zote, ana nguvu za elimu, ana nguvu za kifedha, ana nguvu za mahusiano. Anasema amefanya kosa na imesababisha balaa chini ya jua. Ni balaa gani hilo? Mstari wa 6, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Upumbavu umewekwa mahali pa juu. Mambo ya hovyo yameonekana ya maana, yameinuliwa. Mambo yasiyofaa yameinuliwa. Starehe, anasa, uovu, mambo ya hovyo yameinuliwa katika maisha. Matokeo yake nao wakwasi. Wakwasi maana yake ni the rich, matajiri, hukaa mahali pa chini. Hata kama ulikuwa una uwezekano wa kuwa tajiri, ukiinua upumbavu katika maisha yako utaishia kuwa chini. Sulemani alipoangalia akasema hilo ni baa chini ya jua. Mstari wa 7, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi. Kwa leo tungesema nimeona watu wahoi kabisa wamepanda magari. Watu ambao walikuwa hawana dalili ya kupanda magari wamepanda magari. Na wakuu, the princes, watu ambao historia ya maisha yao ni kama watumwa, ni maskini, walikotoka maskini, babu zao maskini, ukoo mzima hoi kabisa. Hao watu wamepanda farasi. Na wakuu, the princes, wana wa kifalme wenye kila fursa ya kufanikiwa katika maisha, wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Sulemani akasema hilo ni baa, hilo ni janga. Mtu ambaye kila mtu alimwona akasema huyu atakuwa tajiri, kila aliyekutazama akasema huyu atamiliki, huyu atajenga, huyu atafika mbali. Wanaangalia, una kila connection, una kila nafasi, lakini upumbavu kainuliwa. Wakwasi waliokuwa na uwezekano wa kuwa juu wakajikuta wamekuwa chini. Na watumwa ndio hao wako juu ya farasi. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Ukifanya mistake katika maisha, tegemea matokeo ya makosa yako. Ukichimba shimo utatumbukia. Ukifanya mambo ya hovyo utaishi maisha mabaya. Ukifanya mistake, kuna vitu rafiki usijaribu kujaribu, usijaribu kuonja, usijaribu. Ukichimba shimo utatumbukia.
Mstari wa 9, mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo. Iwapo chuma hakipati, na pale ametumia Kiswahili hicho hicho, iwapo chuma hakipati ni Kiswahili cha zamani, maana yake iwapo chuma chako cha shoka ama upanga hauna makali, ndio maana hayo maneno. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, hilo ndio kosa lingine. Unaona mambo hayaendi, unalazimisha, hutaki kunoa. Unakata upanga na unaona upanga uko butu, unakata mti na mchoka halina makali, na unaendelea tu, mambo hayaendi, unang'ang'aniza. Anasema ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, kwa sababu chuma hakijanolewa, upanga haunolewi. Lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Biblia inasema chuma hunoa nini? Chuma. Hebu sema mimi ni chuma. Unahitaji kunolewa vizuri katika maisha ili uweze kufanikiwa. Hakuna haja ya kutumia nguvu, pata hekima, pata maarifa, pata ujuzi. Kuna mambo unahitaji kujua ili maisha yapate kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Using'ang'anize mambo yamekwama, unazidi kung'ang'aniza. Biblia inasema utatumia nguvu. Utatumia nguvu sana. Kosa nidhamu katika maisha kunafanya wakwasi wakae chini. Watu ambao huwa ninasikia, mimi siamini sana juu ya mambo ya nyota, lakini nasikia sana tunazungumza juu ya nyota, kwamba kuna mtu ana nyota ya biashara, watu wanamuibia nyota yake, wanaitumia, wanaenda kwa matajiri. Si afadhali waichukue kama amezubaa namna hiyo kweli? Yaani huyu alipaswa awe tajiri, wanakuona unacheza bao asubuhi mpaka jioni na una nyota ya utajiri. Wajanja wanakuangalia wanasema, hey. Hajui alichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. No, siko nahalalisha hilo jambo kama lipo. Yeyote aliyeiba nyota yako inarudishwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini maana yake nini? Kwamba kuna aina ya maisha ambayo Mungu amekuandikia. Kuna aina ya kiwango Mungu amekupangia ukifikie. Kuna mahala Mungu anapenda ufike. Kuna aina vile ambavyo Mungu anapenda wewe uwe. Na mbingu zinafahamu hivyo. Lakini unaishi maisha yako yote bila nidhamu. Upumbavu unainuliwa. Matokeo yake wakwasi wanakaa chini. Halafu Mungu, Sulemani akashangaa. Akasema mtu ambaye alikuwa anaonekana hana dalili yoyote, ametoka huko, mwingine hana baba, hana mama, hana mtu wa kumlipia ada, anajitahidi, anatembea, anatembeza hapa na matai na nini, analipa ada ya shule, anasoma, anamaliza. Waliokuwa wana watu wa kuwalipia ada wako wanacheza bao. Sulemani akaangalia akasema hilo ni baa chini ya jua. Hayo ni majanga ya maisha. Hayo ni majanga. Mwenye kila connection ameishia kustruggle. Ambaye alikuwa hana lolote ameinuka. Rafiki, kinacholeta tofauti katika maisha ni nidhamu. Mgeukie jirani yako mwambie nidhamu. Mgeukie na wakulia tena mwambie nidhamu. Haleluya. Geuka kwa ile wa nyuma yako mwambie nidhamu. Sasa nizungumze mambo machache kuhusu nidhamu. Jambo la kwanza, nidhamu ni kujizuia vitu fulani hata kama ni vizuri ili ufikie malengo yako. Ni kujinyima vitu fulani. Methali 29 mstari wa 18. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono. Mtu ambaye haoni kule anakokwenda huwa hajizuii. Hajui anakokwenda, kwa hiyo anaweza kaenda kokote. Anaweza kaenda kokote pasipo maono. Kinachofanya mtu ajizuie ni maono. Maono yanafanya mtu ajizuie. Kwa Kwa sababu anajua anakokwenda, kwa hiyo anajua asikokwenda. Ukimpeleka asikokwenda atakataa. Lakini watu wapo tu. Rafiki, unaonaje tuende Kariakoo? Haya tuende. Hapana, nadhani labda ningeenda Tandale. Nadhani Tandale utaweza kwenda. Twende tu tena, siku nyingi sijaenda Tandale. Tukitoka huko tunaenda Kawe. Kwanza sina jambo la kufanya, twende tu. Rafiki, ukiishi maisha ya namna hiyo yasiyo na discipline, yasiyo na nidhamu, usishangae ukiona maisha yako yameenda vibaya. Kwa sababu kinachofanya watu wajizuie vitu ni maono. Ndio inafanya watu waseme no. Ninaamini yale maono ya jua na mwezi na nyota zile 11 zikimwinamia Yusufu ndiyo alimfanya awe anasema hapana, kwa sababu hakutaka akose ile ndoto. Maisha ya nidhamu. Jambo la pili, nidhamu ni kuchagua kufanya mambo yanayotakiwa tu. Hebu sema mambo yanayotakiwa tu. Luka 10 mstari wa 41. Hii ni hadithi ya Yesu na jinsi alivyomtembelea Martha nyumbani kwake. Kufika kwa Martha, alikuwa na dada yake anaitwa Mariamu. Mariamu alipomwona Yesu, na alikuwa anamwona siku nyingi, anatamani akae karibu yake, amguse, asikilize hekima na maneno ya Mungu kutoka kwake. Alipomwona Yesu, akaketi pale miguuni, anauliza maswali, anauliza na hiki, anauliza na hiki, anasikia yale maneno yaliyojaa neema kutoka kwa Mwokozi. Martha naye akawa yuko jikoni, anapika, anajishughulisha na mambo mbalimbali kwa ajili ya Yesu. Lakini akakuazika kwamba kwa nini huyu Mariamu haji kunisaidia? Akamwambia, je, Bwana, huoni vibaya kwamba ndugu yangu haji kunisaidia? Tunapokupikia hivi pilau, mbona haji? Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Ninaweza nikapiga picha ya Martha hiyo siku. Yesu amekaa pale, bila shaka alikuwa anajipitisha na mandoo ili Yesu aone, amwambie wewe kamsaidia dada yako. Yesu ndo kwanza wala hana habari. Anaendelea kuongea ongea. Mara anajipitisha na chungu kina moto pale ili amuonee huruma, wewe kamsaidia dada yako. Lakini Yesu wala akawa hajali. Akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika na vitu vingi. Akamwambia, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Anamwambia uwe focused kwenye maisha. Uwe focused, angalia kitu kimoja. Paulo anasema ninafanya jambo moja. Yesu anamwambia angalia kitu, kinatakiwa kitu kimoja. Uwe una kitu unachokifukuzia katika maisha yako na usikubali mtu kukuhamisha. Endelea mbele kwenye hicho kitu chako. Sema amen. Sema amen. Kinatakiwa kitu kimoja, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Nimesema kwamba nidhamu ni kuchagua kufanya mambo yanayotakiwa tu. Ukishajua yanayotakiwa ni haya, mengine unafanya nini? Unaachana nayo. Hata kama ni mazuri, unaachana nayo. Kumpikia Yesu pilau lilikuwa ni jambo zuri, lakini alijua lilokuwa linatakiwa ni lipi, akafanya linalotakiwa. Kuamka asubuhi unafua nguo zako zote Jumapili ni jambo zuri, lakini kilichotakiwa Jumapili ni nini? Ni kwenda kumwabudu Mungu. Fanya yanayotakiwa. Huwezi ukafanya mambo yote. Yesu anamwambia kinatakiwa kitu hiki kimoja. Mbona tukukuona Jumapili? Tulienda kumsalimia mjomba Jumapili. Masaa ya ibada ndio masaa pekee uliona ukamsalimia mjomba. Kumsalimia mjomba ni kitu kizuri. Kumpikia Yesu pilau hapa lilikuwa ni jambo zuri, lakini kitu kinatakiwa ni nini?
Kukaa miguuni pa Yesu na kumsikiliza. Nidhamu ni kuchagua kufanya yanayofaa katika maisha. Hebu sema yanayofaa. Kizungu chake ni profitable. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6. Again sijakuwekea mstari hapa, nadhani mstari wa 12. Utafute huo mstari. Unasema vitu vyote ni halali kwangu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Si kwamba kila unachoacha kukifanya ni dhambi. Vingine ni vizuri tu vya kawaida, lakini unaacha, unafanya tu vile ambavyo vinavyofaa, ambavyo ni profitable, vyenye faida katika maisha yako. Kuangalia TV sio dhambi, kusikiza redio sio dhambi, sijui kwenda sio dhambi, kwenda kucheza mpira sio dhambi, kwenda kucheza bao sio dhambi, kucheza draft sio dhambi, kushinda kijiweni sio dhambi. Lakini swala la msingi, je, ni profitable? Kuna faida unapata? Unayoyafanya hapo yanakusogeza kuelekea malengo ulionayo, kusudi la Mungu katika maisha yako. Unayoyafanya hapo yanasaidia kukufanya uwe mtu bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio dhambi, lakini yana faida. Hayo unayoyafanya yanachukua muda wako mwingi, yana faida. Yanaongeza nini? Kama hayana faida na umetiwa chini ya utumwa wa hicho kitu. Paulo anasema kuna vitu vinaita kautumwa. Yaani ukiamka tu unawaza bao, hata ukilala unaona zile kete zinatembea namna hii kwenye mashimo. Hakuna mbadala wa nidhamu. Lazima ujiwekee mwenyewe kwa utaratibu. Yesu alikuwa na nidhamu sana, na akiwa ni mwana wa Mungu. Biblia inasema alijifunza kutii. Alijifunza kutii. Angalia ratiba yake ilikuwa very tight. Biblia inasema kila siku alikuwa anaamka asubuhi na mapema na kwenda mahali pa faragha. Mara nyingi ilikuwa ni mlima wa Mizeituni. Alikuwa anaenda mlima wa Mizeituni. Kama hajalala mlima wa Mizeituni, alikuwa anamkia mlima wa Mizeituni mapema. Halafu asubuhi alikuwa hekaluni. Hiyo ni alfajiri, asubuhi yuko hekaluni anafundisha. Mchana yuko hekaluni anatoa pepo. Usiku amerudi mlima wa Mizeituni. Discipline inaitwa nidhamu. Discipline. Kimsingi nimefuatilia watu wengi waliofanikiwa. Hakuna yoyote aliyefanikiwa katika maisha na usikute kwamba alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu. Nidhamu ni kung'ang'ania hata kama mambo ni magumu. Nyie mmekuwa pamoja nami muda mrefu hapa. Mnadhani imekuwa rahisi wakati wote kuwa mchungaji? Eti imekuwa rahisi? Sasa umewahi kuja hapa kanisani na unajua niko mjini sijasafiri ukakuta sipo? Mimi leo sijisikii kwenda kanisani. Kujisikia? Hatuji hapa kwa sababu tunajisikia. Tunakuja kwa sababu tunatakiwa kuja. Mtu yeyote anayefanya vitu kwa kujisikia ni mchanga. Kwa hiyo usipojisikia kupika upiki. Kwa hiyo sisi tulale njaa, sio? Si unatafuta makofi wewe? Yaani hebu unayatafuta waziwazi, yani mimi leo sijisikii. Kujisikia? Hatufanyi mambo kwa sababu tunajisikia. Tunafanya mambo kwa sababu tunatakiwa kufanya. Unatakiwa kuwahi kazini, unaamka unawahi kazini. Hakuna feelings. Mimi sijisikii leo kukaa hapa kwenye kiti. Kaa hapo. Kaa kwenye ofisi, chapa kazi. Haleluya. Mimi sijisikii kuhudumia umeajiriwa uhudumie watu. Kaa hapo.
Na kama kazi yako inakutaka utabasamu, tabasamu hata kama uliagwa na makofi matatu. Tukifika pale sisi wateja, jitahidi jitahidi, kwa sababu nikifika pale ukinikazia sura nasema nitapita kwa meneja yako nasema hao vijana wengine mmewaajiri kama vile mmeweka nafasi sio zao. Kama yule kijana alipaswa kuwa mlinzi yule. Maana yake ana hasira sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana ukiwa kazini unatabasamu kwa sababu unatakiwa kutabasamu. Hamna feelings. Hamna. Thank you very much. Hallelujah. What can I do for you? Thank you, sir. Lakini kule ndani bado unakumbuka yale makofi. Baba fulani leo atanitambua nikirudi. Lakini akija mteja, how may I help you, sir? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. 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 Inaitwa discipline. Hatuombi kwa sababu tunajisikia kuomba. Tunaomba kwa sababu tunatakiwa kufanya nini? Sasa leo mimi nimeamka saa 10 ya usiku, naamkaga saa 9 kila Jumamosi kuamkia Jumapili. Mnadhani ninajisikia? Wewe niambie ukweli, usingizi ule wa saa 9 sio mzuri? Sio mtamu huo? Unadhani nilikuwa najisikia? Ninaamka kwa sababu natakiwa kufanya nini? Natakiwa kuomba. Wakati mwingine unaamka bado huko hivi, unapepesuka pepesuka. Baba, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anasema asante kwa kuamka na kutia nguvu. Haleluya. Halafu mwishowe baadaye unaanza kuenjoy. So oh, maombi matamu. Oh, kuna uwepo wa Mungu. Oh, kuna moto wa Roho Mtakatifu. Oh, thank God. Asante Mungu kwa kuamka. Ndio baadaye unajisikia. Ukisubiri kujisikia kabla ya kuomba hautajisikia. Anza kuomba, utasikia upako huko mbele. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Haleluya. Nidhamu. Kama unataka kufanikiwa katika maisha, nidhamu. Lazima umaintain discipline. Ni matumaini yangu kwamba maneno yamekubariki. Ni sawa? Nidhamu ni muhimu. Amka kwa nidhamu, fanya kazi kwa nidhamu, timiza wajibu wako, uwe na nidhamu katika mambo yako yote. Vinginevyo, Sulemani anasema aliona baa chini ya jua, wakwasi wako chini na maskini wako juu ya farasi. Kuna mtu atakuacha kwenye maisha, utabaki unashangaa kwa sababu huna nidhamu. Unaendekeza usingizi, unaendekeza mambo yasiyo na maana, umeuinua upumbavu kwenye maisha yako, ukaacha kuyajua mambo yaliyo ya muhimu. Ulikuwa kila anayekuangalia anaona huyu atakuwa mtu wa maana, umeishia kuwa mtu wa ajabu ajabu. Rafiki, hujachelewa. Kama bado unapumua, maana yake nafasi bado unayo. Nirudie tena, kama bado unapumua, maana yake bado nafasi unayo. Haleluya. Hebu sema katika jina la Yesu. Sulemani amesema aliona baa chini ya jua, wakwasi walikuwa chini na masikini walikuwa juu ya farasi. Katika jina la Yesu nimeandikiwa ukwasi, utajiri, mafanikio, huduma kubwa. Katika jina la Yesu sitakuwa chini. Kwa jina la Yesu, chochote cha shetani kilichotumwa kuniweka chini, ninakataa, ninaenda juu, ninaamua kuishi maisha ya nidhamu kwa jina la Yesu, maisha ya kiasi kwa jina la Yesu, maisha ya utaratibu kwa jina la Yesu, maisha ya utakatifu kwa jina la Yesu, maisha ya adabu, maisha ya utii katika jina la Yesu. Ninaishi kwa nidhamu. Sema amen. Sema amen.